Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Janet Maurice Masaburi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba swali langu namba 7 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Janet Maurice Masaburi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002 na kanuni zake inayotumika Tanzania Bara, na Sheria ya Usafiri Barabarani sura ya 7 ya mwaka 2003 na kanuni zake inayotumika Zanzibar zinatoa adhabu kwa wale wanaokiuka sheria ya usalama barabarani. Serikali inaendelea kuboresha mswada wa marekebisho ya sheria ya usalama barabarani ambao tayari ulishasoma mara ya kwanza hapa bungeni ili kuzingatia mabadiliko yaliyotokea na mahitaji ya sasa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Janet Masaburi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa moja ya sababu inayosababisha ajali nyingi hapa nchini ni wembamba wa barabara zetu. Je, serikali haioni haja ya kuruhusu magari makubwa ya mizigo kutembea nyakati za usiku? Swali la pili. Je, ni umri upi unaoruhusiwa kutoa leseni kwa madereva wa magari makubwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Janet Masaburi kama ifuatavyo. Moja, kuhusu wembamba wa barabara, ni kweli kwamba taarifa za utafiti, Mheshimiwa Spika, zinaonyesha wembamba wa barabara ni moja ya sababu zinazosababisha ajali, na hili linafanyiwa kazi na wenzetu wa uchukuzi na usafirishaji ambao ni wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, na ndio maana mtaona wakati mwingine tunapanua barabara kule upande wa Mbeya na maeneo mengine inavyoonekana imekuwa changamoto. Kuhusu swala la pili la magari yatembee usiku, swali la magari ya mizigo yatembee usiku, nadhani sio suluhisho la kudumu, kwa sababu tunataka nchi yetu ichangamke kwenye biashara. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuacha kusafirisha wakati wote tusubiri wakati wa usiku tu. Tutakachotakiwa kufanya ni kuimarisha usimamizi wa sheria za usalama barabarani na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuwe na usalama wakati wote. Mheshimiwa Spika, kuhusu umri unaofaa kwa mtu kupewa leseni ya kuendesha magari ya mizigo ni mtu mzima, na kwa Tanzania mtu mzima baada ya miaka 18 amefanya mafunzo na amefuzu kwa vigezo vyote, anaweza akapewa leseni ya kuendesha magari. Nashukuru Mheshimiwa Spika.